Kwa hiyo maandalizi, hamwezi kuwaleta watu kwenye eneo ambalo hamjakamilisha maandalizi. Kwa maandalizi ya eneo lenyewe, panga vizuri, angalia mabanda mengine yameanguka sasa hivi, wenye nayo watafute wayaamshe, ifanyike clearance, magreda yapo mengi, wakandarasi wanaojenga barabara mkiwaomba mkawapa token ndogo watafanya usafi hapa. Sawa mheshimiwa nani Meya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mfanye maandalizi seriously. Na wakati mnasubiri kulipa hizo fidia, mwezi huu wa 3 na wa 4 pafanyike maandalizi. Na maandalizi mojawapo kwenda mkakati wa kuhakikisha uchafu na wale unatoka.
Unatoka.
Lakini la pili ambalo naliunga mkono mheshimiwa mstahiki meya ni la kupa boost hapa kuleta shughuli mbalimbali zipachangamoto. Yaani hapa sio mbali jamani. Tungekuwa soko limepelekwa pengine kilomita 20 nje unaweza ukasema, lakini hapa ndio manispaa ramani ya mji kabisa. Pakiwekwa miundombinu yake vizuri, sio mbali, watu watakuja kuuza hapa. Utafika saa 1 wameshajaza bidhaa. Sawa ndugu zangu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani hilo la msingi, mkakae kwenye vikao, muangalie ni vitu gani vinaweza vikaleta hapa vikapromote kuwepo huduma za kibenki, huduma za mbalimbali za mitandao, ili watu waweze kufanya shughuli zao za kibiashara.
Sawa.
Kwa mimi nadhani tukubaliane hiyo kwamba deadline yetu ni mwezi wa 5.
Sawa.
Muwe serious kwenye malipo. Negotiations ya namna kulipa wala nini haina matatizo, haizuii ile soko kuhama. Ile inaweza kaendelea kukua negotiated, lakini watu wakahama pale.
Sawa.
Kwa sababu mmeshakubali kama mtalipa, mnaweza mkaenda ku negotiate. Sina maana yake. Kubwa ni kwamba nyinyi mmekubali. Kwa hiyo wale ambao wanadai waache maendeleo yafanyike wakati mazungumzo yataanza kuwa yanaendelea kufanyika.
Sawa.
Yaani sikwamishe. Kwa sababu watu wawili wamezuia basi hapana, itakuwa sio sahihi.
Sawa.
You can continue to negotiate, ni serikali hii inasikiliza watu wake, lakini maendeleo yaendelee kufanyika. Na mtakapoona mmekwama, kuna maeneo hata kwa mkoa mnaweza mkashirikisha.
Sawa.
Kwa hiyo lakini naamini mkoani haliwezi kufika, Mheshimiwa DC yupo, kuu yake ya wilaya ipo, mnaweza mkalimaliza bila tatizo.
Sawa.
Nadhani tumalize hiyo. Lakini vile vile watu wafahamishwe kwamba tunafanya maandalizi, watafanya watahamia huko.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mkuu alivyoeleza, ameeleza vizuri. Ni kweli pale kwenye soko jipya la Mahembe tuna changamoto pale ya fidia, kwa sababu kuna maeneo kuna makaburi pale, kwa hiyo soko haliwezi kuhamia pale rasmi. Lakini bado kuna wafanyabiashara wengine ambao wako kwenye maeneo ambayo hayana shida.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mpango wetu wa fidia ipo kwenye mpango kwa mwaka huu wa fedha 21/22, na nina hakika mpaka mwezi wa 5 tutakuwa tumelipa hizo fidia na hiyo eneo itakuwa huru kwa ajili ya matumizi.